Mchezo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya DRC Congo ambao ulikuwa unapigwa majira saa 10 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa Dar es Salaam umetamatika kwa timu ya taifa Tanzania kuweza kupoteza mabao 2-0. Magoli ya Meshack Elia, miongoni mwa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ndo ameweza kuwatanguliza timu ya taifa ya Congo au DRC Congo kuweza kupata ushindi katika siku kubwa ya leo, na ni mchezo wa kufuzu fainali za AFCON ambao utafanyika pale 2025 katika nchi ya Morocco. Ni mchezo ambao ulikuwa mkubwa kwa sababu timu zote zilikuwa zinapishana kwa kiasi kikubwa. Timu ya taifa Tanzania kipindi cha kwanza umeona ni timu ambayo imekuwa na heshima au nidhamu ya hali ya juu, namna ambavyo alikuwa na possess mpira, lakini position pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimewalipa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezo ambao umetugharimu kwa kiasi kikubwa katika kwenye issue nzima ya umaliziaji. Yaani tunasema kwamba ligi ni marathon, lakini ni kitu ambacho tumeshindwa kukifaulu kwa kiasi kikubwa. Kipindi cha kwanza wameanza kwa hali ya nidhamu zaidi, lakini kipindi cha pili unaona Kongo ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na tabia asilimia kubwa kufunga katika kipindi cha pili, kwa sababu hata mchezo wa kwanza ambao ulifanyika pale Kongo, Kongo walipata ushindi wa goli moja ambalo ni goli la kujifunga la Clement Mzize, lakini kipindi cha pili, kipindi cha kwanza unaona kwamba ni timu ambayo inajaribu kusoma mchezo kwa kiasi kikubwa. Mwalimu wao Sebastian miongoni mwa mwalimu ambaye anajua philosophy maybe ya timu ambayo inaenda kucheza naye, lakini ni mwalimu ambaye ana tekniki kubwa ambayo inaweza ikamsaidia kuweza kupata ushindi kwa muda wote ule. Kwa hiyo pushment either you like or you not, unaona ni kitu ambacho bado anaendelea kuwa nacho, lakini Kongo wanafikisha pointi 12 kwenye kundi H, lakini Taifa Stars wanasalia na pointi 4 kwa sababu wamepoteza mchezo wa kwanza. Kongo imeshinda dhidi ya Guinea, ilishinda dhidi ya Ethiopia, ikashinda michezo miwili dhidi ya Taifa Stars. Kwa hiyo unaona kwamba pointi 12 wana deserve kuwa pale na ni moja, moja kwa moja wana qualify, wanaelekea hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa Taifa Stars bado wanalumpana maybe ya kufikiria Hemed Suleiman Morocco kushirikiana na technical bench, watu kama kina Julio Kiweru pamoja na Juma Mgunda, hao ndio watu pekee ambao bado wanafikiria kitu gani ambacho wanaweza kufanya katika michezo ijayo, kwa sababu michezo ijayo wana mchezo dhidi ya Ethiopia, wana mchezo dhidi ya Guinea ambao Guinea watakuja katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo it means target kubwa ni kuweza kushinda michezo miwili yote ambayo imebakia, wakiwa away na wakiwa home. Kwa hiyo wakishinda michezo miwili it means wanafikisha point 10. Kwenye kundi lolote ukishafikisha point 10 it means unakuwa na vigezo vya qualify moja kwa moja. Kwa hiyo namna ambavyo mchezo ambavyo nimeuona Taifa Stars, unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa hali ya nidhamu zaidi, lakini mabadiliko ambayo yamefanyika maybe unaweza ukasema kwamba ni kitu ambacho kimemgharimu coach, kwa sababu anamtoa mtu kama Mudathir Abbas, unamuingiza mtu kama Himid Mao Mkame. Sikuona haja ya kumtoa mtu kama Mudathir Abbas kwa sababu ukiwa na kiungo punda kama Mudathir Abbas anaweza akakuofa kama namba 8, lakini anaweza akakuofa kama namba 10. Why I'm talking about this? Inamaanisha kwa sababu Mudathir Abbas akiwa anacheza kama namba 8 anaweza akadefense, lakini ana uwezo wa kwenda pale namba 10 akamsaidia mtu kama Faisal Abdalla Fei Toto. It means anaweza akaja kama inside forward namba 10. Unamuingiza Himid Mao Mkame ambaye ukiangalia umri unaweza ukasema kwamba umeenda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo slow sana, yani ni kama watu kama kina Smalling, yule mchezaji wa zamani wa Manchester United, namna ambavyo anajaribu kutuliza mpira lakini anachelewesha kupiga pasi, lakini Mudathir Abbas anakuwa mbunifu kwenye issue nzima ya kupiga pasi moja kwa moja ambayo tunasema kwamba ni front pass, lakini ana uwezo wa kudefense kwa tahadhari kwa kiasi kikubwa. Angalia partnership ambaye alikuwa ameitengeneza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kabla hajatolewa, unaona kama ni mchezaji ambaye alikuwa anajitahidi. Mimi nafikiri shida kubwa ndani ya timu ya taifa Tanzania ni kwenye eneo la finishing au eneo la umaliziaji, kwa sababu unaweza ukasema tunakosa mtu ambaye ni maliziaji kwa kiasi kikubwa. Focal point ni mtu ambaye timu ya taifa Tanzania haina, kwa sababu unajaribu kumwangalia mtu kama Bwana Ali Samatta ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kama forward number 10 ambayo tunasema ni inside forward number 10, lakini mchezaji ambaye anaweza akacheza kama mshambuliaji. Kwa hiyo bado hatujapata yule natural striker kabisa kusimama pale mbele. Clement Mzize the same ni mchezaji ambaye anaweza akacheza winga, ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kiungo mshambuliaji ambaye ni inside forward number 10, lakini mchezaji ambaye anaweza akacheza as a striker. Kwa hiyo bado maybe wanayo room pana ya kufikiria kwamba wapi wamekosea, lakini wapi wapaboreshe, kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu ukishindwa kupata matokeo it means kuna maeneo ambayo bado unahitaji kuweza kuyaboresha zaidi.
ili kuweza kupata ushindi, lakini matarajio kuweza kufuzu kwenye fainali za michuano ya AFCON 2025 pale nchini Morocco, kwangu mimi bado matumaini ninayo kulingana na namna ambavyo nimeona kikosi kinacheza, lakini hamasa maybe ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikaisaidia timu ya taifa Tanzania kuweza kupata ushindi maybe michezo ambayo inafuatia, michezo dhidi ya Ethiopia, lakini mchezo dhidi ya Guinea. Kwa hiyo bado naona group ni unaweza ukasema kwamba Kongo amejitengeneza kama ufalme wake, kwa sababu ni Kongo pekee kwenye grupu hichi ambaye ameshapita moja kwa moja au amesha qualify moja kwa moja. Aliyebakia ni Ethiopia, aliyebakia ni Guinea, aliyebakia ni Tanzania, kwa sababu kila grupu aga anachukua timu mbili. Kwa hiyo Kongo moja kwa moja amesha qualify moja kwa moja, lakini Tanzania, Guinea pamoja na Ethiopia, hizo ndio timu tatu ambazo zimebakia. Sasa kwenye hizo timu tatu ambazo zimebakia, inabidi itoke timu moja ambayo itaungana na Kongo. Kwa hiyo all in all au overall ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa kupishana, lakini madhaifu ambayo yameonyeshwa ndani ya kipindi cha pili, naweza nikasema kwamba madhaifu ya mwalimu yameonekana, kwa sababu kuwatoa watu kama hao, unaona kwamba ni moja kati ya kipengele kikubwa au tatizo kubwa ambalo limewasababisha waweze kupoteza katika mchezo wa leo. Lakini michezo ijayo bado matumaini nayaona wanaweza kufanya vizuri, lakini inabidi tujiangalie zaidi. Wapo watu ambao wana vipaji vikubwa, wakina Selemani Mwalimu, lakini hatuwaoni wakicheza. Wanaitwa watu kama kina Mbwana Ali Samatta. Yes, amecheza dakika 90, lakini sikuona umuhimu wa mtu kama Mbwana Ali Samatta kucheza dakika 90, kwa sababu nje palikuwepo na watu ambao wana uwezo mkubwa, kina Selemani Mwalimu ambao anaweza akakufa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu numbers ndani ya klabu ya Fountain Gate unaona kwamba zinamlipa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo itimize, angemjaribisha angalau dakika ya 70, akacheza angalau dakika 20, ingeweza kumlipa kwa kiasi kikubwa. Lakini maandalizi, nafikiri mchezo ujao ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kawa bora zaidi na ambacho kinaweza kaisaidia timu ya taifa Tanzania kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mechi mbili ambazo zimebaki au ambazo zimesalia, hizo ndio mechi ambazo zinaweza zikatupa taswira kwamba Taifa Stars inaweza ikafuzu au isifuzu moja kwa moja. Mchezo ulikuwa mkubwa ambao ulikuwa unakutanisha Taifa Stars dhidi ya Kongo. Magoli mawili ya Meschack Elia, ni mchezaji ambaye nimemzungumza kabla, lakini bado naendelea kumzungumza kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa msumbufu, kwa sababu ametokea substitution au ametokea bench na ameweza kuipatia Kongo ushindi. Credit kubwa kwa mwalimu Sebastian ambaye ni mwalimu wa DRC Congo ambaye ameionyesha, lakini angalia performance maybe ya mchezaji mmoja mmoja, watu kama wakina Simon, wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Enoch Inonga Baka Varane, akina Charles Mbemba, unaona kwamba ni wachezaji ambaye wamekuwa kwenye peak performance, current form, unaweza ukasema ni kitu ambacho kimewasaidia. Lakini kwenye classic bado unaona kwamba Kongo walikuwa na madaraja yani makubwa ambayo yamewazidi wachezaji wengi wa timu ya taifa Tanzania. Lakini pongezi kubwa sana kwa coach Sebastian ambaye ameweza kuisaidia timu kuipatia alama tatu na qualify moja kwa moja. Lakini niwapongeze wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, wamejituma kwa kiasi kikubwa, wamepambania thamani ya jezi ya timu ya taifa, japokuwa wameshindwa kupata ushindi au wameshindwa kupata angalau alama moja, kuanzia kwa golikipa Ali Salim kuja kwa mabeki ambao wakina Mohamed Hussein, wakina Ibrahim Bacca, wakina Dickson Job, wakina Mwamnyeto, na kuja kwenye midfielders wakina Mudathir Abbas, wakina Faisal, wakina Adolfo Mtasingwa, kuja kwenye eneo la umaliziaji watu kama wakina Clement Mzize, wakina Mbwana Ali Samatta, ni wachezaji ambao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. All in all ni mchezo ambao ulikuwa kupishana kwa kiasi kikubwa.